Kwanza ifahamike ni kinyume na sheria na taratibu za utumishi. Sheria ziko wazi kabisa, kila mwaka wafanyakazi mishahara yao itaongezeka. Kiasi gani au kwa kiwango gani, hilo ni jambo jingine la mazungumzo, lakini angalau sheria imeweka hiyo kwamba mshahara kuwe kuna nyongeza katika mishahara kila baada ya mwaka. Hatowalipa watumishi mishahara ni jambo ambalo limetushtua sana. Na lakini la pili, kwa nini tunashtuka? Tunashtuka kwa sababu pia kwa kauli yake amekuwa kila wakati akijitokeza na kuzungumza yeye anawatetea wanyonge, yeye ni rais wa wanyonge, yeye ni rais wa wanyonge. Sasa labda atuambie hao wanyonge ni nani? Kwa sababu hata watumishi nao ni wanyonge. Wanaopokea huduma kutoka kwa watumishi nao ni wanyonge. Sasa hao wanyonge nao watumikia yeye ni nani? Kwa sababu ni kila mtu sasa inakuwa ni kilio, kila mtu anamfrustrate. Na sisi tunaona kuna athari kubwa sana kama yeye akiendelea na utaratibu huu na vitisho. Maana yake ni kwamba mtumishi yoyote anayetoa huduma, na hasa hao wanaotoa huduma nyeti, morali itapotea.